Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anasema, daraja takatifu ya upadre ni fumbo ambalo linamwezesha Mwenyezi Mungu kuwateua baadhi ya waamini ili kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Wakleri wanakumbushwa daima kwamba si wao waliomchagua yeye, bali ni yeye aliyewachagua wao na kuwaweka kwenda kuzaa matunda na matunda yao yapate kudumu. Daraja takatifu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Mapadre kwa ajili ya daraja takatifu ni ya utume wanaopewa na maaskofu, wanapokelewa kumtumikia Kristo aliye mwalimu, kuhani na mfalme. Nao wanashiriki huduma yake ambayo kwayo hapa duniani kanisa hujengwa bila kukoma kuwa taifa la Mungu, mwili wa Kristo na hekalu la Roho Mtakatifu. Hivyo mapadre wanapaswa kuwa ni watumishi waaminifu wa mafumbo ya kanisa, wanaotolea sadaka takatifu ya misa, kiini cha maisha na wito wa kipadre. Mapadre wanaendeleza ile sadaka ya Kristo Yesu msalabani, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, na kwamba hili ni fumbo la imani. Mapadre wakumbuke kwamba wanashirikishwa leo ya Kristo Yesu kama vyombo na mashuhuda wa huruma, upendo na msamaha wa Mungu kwa waja wake. Wanaitwa kuwa ni waadilifu, wema na watakatifu wa Mungu katika kuwahudumia watu wa Mungu katika mahitaji yao msingi, kiroho na kimwili. Utakatifu wa mapadre unapata chimbuko lake katika maisha ya sala, tafakari ya neno la Mungu, sanjari na maadhimisho ya mafumbo ya kanisa kwa uchaji na ibada. Padre anapaswa kuwa ni mhudumu wa neno la Mungu, tayari kulitangaza na kulishuhudia kama sehemu ya mchakato wa uinjilishaji wa kina. Padre anapaswa kuwa ni chombo cha majadiliano ya kidini, kiekumene na kitamaduni. Wanachama wa chama cha Mama Yetu wa Lourdes San Luigi wanasema wanaendelea kumsindikiza Mheshimiwa Padre Albert Msafiri Lubuva wa Jimbo Kuu la Dodoma nchini Tanzania kwa sala na sadaka zao ili aweze kutekeleza vema dhamana na utume wa kuwaongoza, kuwafundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu, lakini zaidi kwa kuwaimarisha katika imani, matumaini na mapendo, wakati huu anapoadhimisha jubilei ya miaka 25 tangu alipopewa daraja takatifu ya upadre tarehe 15 Agosti 1999. Wanamshukuru Padre Albert Msafiri Lubuva kwa sadaka na majitoleo yake kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake katika kipindi chote cha miaka 25 ya maisha, wito na huduma ya kipadre, na kati ya miaka hiyo takriban miaka 7 amewahudumia wanachama hao wanaoishi kwenye parokia ya Missaglia, Jimbo Kuu la Milano, Italia. Tarehe 7 Agosti 2024, Padre Albert Msafiri Lubuva amezindua rasmi maadhimisho ya jubilei ya miaka 25 ya daraja takatifu ya upadre. Tarehe 15 Agosti 2024 anatarajia kuadhimisha ibada ya misa takatifu parokiani Korogwe, Jimbo Katoliki la Tanga. Tarehe 17 Agosti 2024 ataungana na mapadre wa Jimbo Kuu la Dodoma kumwimbia Mungu utenzi wa sifa na shukrani kwa daraja takatifu ya upadre, ibada itakayoongozwa na Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya. Na tarehe 18 Agosti 2024 kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Padre Albert Msafiri Lubuva ataadhimisha ibada ya misa. Na tarehe 25 Septemba 2024 Askofu msaidizi Wilbrod Henry Kibozi wa Jimbo Kuu la Dodoma ataungana na watu wa Mungu parokia ya Misalia kumshukuru Mungu kwa jubilei ya miaka 25 ya daraja takatifu ya upadre kwa ajili ya Padre Albert Msafiri Lubuva. Padre Richard Mjigwa katika mahubiri yake alikazia umuhimu wa toba na uongofu wa kichungaji ili kuweza kukabiliana na changamoto zinazoendelea kujitokeza katika maisha na utume wa kanisa. Uongofu wa kimisionari tayari kuendelea kusoma alama za nyakati, kwani huu ni mwaliko wa kuziinjilisha tamaduni ili kuitamadunisha Injili, ili hatimaye mchakato wa uinjilishaji uweze kutoa mwanga kwa changamoto mamboleo kuhusiana na Mungu, jirani pamoja na tunu msingi za kiinjili. Ni lazima uinjilishaji huo ufike kule ambako maelezo na mielekeo mipya vinaundwa ili kufikisha neno la Yesu kwenye roho ndani kabisa ya miji yetu. Hapa kuna umuhimu wa kuziinjilisha tamaduni ili kuitamadunisha Injili. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa. Baba Mtakatifu Francisco anakazia ushuhuda unaomwilishwa katika uhalisia wa maisha ya waamini. Kuna umuhimu wa kujikita katika uongofu wa kiikolojia kwa kulinda na kutunza mazingira bora, nyumba ya wote. Padre Richard Mjigwa aliwataka waamini na wote wenye mapenzi mema kuendelea kusali ili Bwana wa mavuno apeleke watendakazi wema, watakatifu na wacha Mungu katika shamba lake. Wawaombee mapadri watakaojisadaka kila siku kwa ajili ya kuadhimisha mafumbo ya kanisa, watakaowalisha waamini kwa neno na mkate wa uzima wa milele, watakaoboresha liturujia ya kanisa ili waamini wengi waweze kushiriki kikamilifu na wala si kuwa watazamaji na wasindikizaji. Mapadri watakaojisadaka kwa ajili ya katekesi kwa watoto wadogo na wanafunzi mashuleni, watakaowasaidia vijana kukuza ndani mwao hofu ya Mungu. Mapadre watakaotangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Mapadre watakaochochea ari na mwamko wa toba ya ndani na utakatifu wa maisha, watakaosaidia kuimarisha imani miongoni mwa watu wa Mungu. Waamini wamuombe Mwenyezi Mungu ili awapelekee mapadre watakaokuwa wepesi kuwashika mkono na kuwanyanyua wale walioteleza na kuanguka katika udhaifu wa maisha yao, ili waweze kujipatanisha na Mungu, tayari kuambata na kufumbata kanuni, maadili na utu wema. Waamini waendelee kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu awaletee mapadre watakaosimamia utakatifu wa maisha na tunu msingi za ndoa na familia. Mapadre watakaokuwa ni faraja kwa wagonjwa na wale waliokufani. Mapadre watakaokuwa ni vyombo vya amani na matumaini kwa wale waliovunjika na kupondeka moyo.